Family.
Sasa nitakwenda kuomba kwa ajili ya familia hii.
First, I want to just say over Shalom.
Nitaomba kwa ajili ya Shalom.
When I saw you the first day,
Nilipokuona siku ya kwanza,
the Lord says He's made you an ambassador.
Mungu aliniambia kwamba amekuweka uwe balozi,
He says that you have a heart for your generation
na Mungu aliniambia kwamba una moyo kwa ajili ya kizazi chako
and you speak their language.
na wewe unazungumza lugha.
There's been some questions in your heart.
Kuna moyo mpya ndani yako,
Lord, how can we touch my age, my generation?
na unasema kwamba mimi nitagusaje kizazi cha vijana wenzangu, kwa sababu wanafikiri tofauti,
Because they think differently and they're thinking about other things.
wanafikiria juu ya mambo mengine tu,
You understand what they're saying.
na unaelewa yale wanayoyasema.
And God has also put many ideas in you.
Mungu ameweka mawazo mengi ndani yako.
The Lord says He's making you a bridge.
Mungu anasema kwamba amekufanya uwe daraja,
You will be a bridge between generations.
utakuwa daraja katika vizazi mbalimbali,
And you will help churches understand how to reach your generation.
utasaidia makanisa ili yaweze kutambua habari ya wokovu, sio katika kanisa hili tu, makanisa mengi.
Not only this church, many churches. Because God is going to give you a platform.
Mungu atakupa upana wa kufanya kazi.
You have a unique gift
Una karama ya tofauti sana
to see the talents and the gifts in other people.
kuangalia vipawa na karama katika watu wengine.
And you have the gift of leadership
Una karama ya uongozi ili kuunda timu,
to form teams. And your generation thinks as like teams.
na na kizazi chako kinafikiria juu ya timu.
The Lord says, don't be surprised
Mungu anasema usije ukashangaa anapokupa wajibu mwingine mkubwa,
when He gives you more responsibility. Because you've been faithful with a little,
kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa machache,
you will be faithful over much.
utakuwa mwaminifu katika mengi.
And don't run from the call of leadership,
Usikimbie katika wito wa uongozi,
because the Lord has anointed you
kwa sababu Bwana amekupaka mafuta, amekupa neema kubwa.
with a special grace. We thank you in Jesus' name.
Tunakushukuru Yesu Kristo.